Assalamu alaikum mwana Simba Pro, ni siku nyingine tena tunakutana kujadili masuala tofauti ambayo yanahusiana na klabu yetu ya Simba Sports Club. Nahodha wako katika siku ya leo ni Hussein Salum. Naam, leo hatupo na mengi, tupo hapa kujadili kuhusiana na thank you ambayo imetokea katika hizi siku mbili tatu za usoni ambazo imemhusu Saido Ntibazonkiza, Mbujumbura huyu ambaye amepewa mkono wa kwaheri. Lakini pia ni mbadala gani ambaye mchezaji gani ambaye atafaa kuwa recovery ya Saido Ntibazonkiza? Tupo na Bwana Dullah atapata kutupitisha katika ni nani anahisi atakuwa mbadala sahihi wa Saido Ntibazonkiza. Awali ya yote tungependa kufahamisha mwana Simba, kuna group la WhatsApp ambalo Bwana Dullah atatoa utaratibu jinsi gani unaweza kujiunga ili kuweza kufanikisha kujiunga katika group hilo. Tupo na Bwana Dullah ataweza kutupitisha katika engo zote hizo ambazo tumeziongelea hapa. Bwana Dullah, unaweza kuelekeza watu jinsi gani wanaweza kujiunga katika group kabla hatujaingia katika mada yetu kuu ya leo?
Yeah, of course utaratibu ni very simple. Namba ya kutuma maombi ya kuungwa kwenye group ni 0626629644. Of course imewekwa chini hapo na mtaalamu wetu ili mtu aweze kutuma ujumbe, asipige, kwa sababu unapopiga manake una limit wale watu wengine kuweza kupata nafasi ya wao kuomba nafasi ya kuungwa, kwa sababu inabidi mtu amalizane kwanza na simu kuongea mpaka watu wengine wanakuwa. Kwa hiyo watu wanaotuma ni wengi, kwa hiyo na recommend watume sana ujumbe ya.
Naam, kama tulivyoeleza hapo awali, watu wameshafahamu jinsi gani wanaweza wakajiunga katika grupu. Na tuje katika mada yetu ya siku ya leo, ni mbadala gani ambaye atakuwa ni sahihi kuchukua nafasi ya Saido Ntibazonkiza ambaye amepewa thank you siku za hivi karibuni?
Yeah, of course wachezaji ambao wanaweza kuwa mbadala ni wengi. Unajua swala ni kwamba kwenye kipindi cha usajili mara nyingi utasikia watu wengi kwamba kama vile wanahisi ni jambo rahisi tu timu kusajili, mfano tusajiliwe fulani, asajiliwe fulani. Wanachukulia tu kwamba kwa sababu fulani ni mchezaji mzuri basi ana uwezo tu wa kuja Simba na kucheza na timu ikapata mafanikio. Wanasahau kwamba usajili una combine factors nyingi. Umeelewa?
Takwimu.
Jinsi sio tu takwimu. Unajua watu wengi wanasajili kwa takwimu. Fulani kafunga goli 20 aje Simba. Unajua watu wanabidi waelewe kwamba usajili ni kitu ambacho kinaenda kwenda kuathiri impact nzima ya timu. Sio, unanielewa? Sasa hapa tunataka tuangalie Simba impact ambayo walikuwa wanaionyesha Saido Ntibazonkiza. Kwa sababu Saido pia ingekuwa tu ni takwimu peke yake, maana asingeachwa. Sababu ndo mchezaji ambaye amefunga mabao mengi zaidi toka kutua katika klabu ya Simba. Top scorer msimu wa mwaka juzi, umeelewa? Akitai yeye na Fiston Mayele. Msimu huu pia ameweza kufunga, ameweza kuwa top scorer wa Simba Sports Club. Lakini vile vile ni mchezaji ambaye ana work rate kubwa, ni mchezaji ambaye aliperform vizuri zaidi kwenye eneo la kiungo kuliko mchezaji yoyote kwenye CAF Champions League msimu uliomalizika. Watu hawajui, lakini ukijaribu kuangalia rating za SofaScore utaona kwamba ni mchezaji ambaye ana rate kubwa. Sasa ameachwa. Manake mchezaji kuachwa sio baya, sio jambo baya. Yule mchezaji sasa anayetakiwa kuja kureplace lile pengo lake ndo shughuli inakuwa inaanzia hapo. Sasa ni nani? Au sio? Si ndo swali lako bwana?
Nani mtu sahihi wa kuweza kureplace ile nafasi pale Saido?
Of course watu wengi wamenitumia message, bwana Dullah, Ibrahim Ouattara unamwonaje? Wengine wanambia bwana kuna bwana mdogo anaitwa Salifudi Arasuba pale ASEC Mimosas. Na kila mtu amekuwa na wachezaji wake. Na huko nyuma pia nishai kutaja wachezaji ambao wanaweza ku replace nafasi ya Saido. Nishai kumtaja Richmond Lamptey anacheza Asante Kotoko, nimeshai kumtaja Joseph Dobiogo anacheza Majestic FC ya Burkina Faso. Lakini safari hii nimekuja na mchezaji mwingine ambaye watu wote wanafikiri wanamjua. Anaitwa Faisal Salum Fei Toto.
Feila Sufi.
Of course yule ndo anakuwa perfect fit ya kwenda kuziba ile nafasi ambayo itaachwa wazi na Saido Ntibazonkiza. Perfect fit. Sio, unanielewa? Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kwenda kuleta sura mpya kwenye safu ya ushambuliaji. Kwa nini? Of course watu wanataka kujua kwa nini nimependekeza Fei Toto. Kwa sababu Fei Toto kwanza nafikiri kila mtu anamjua. Sidhani kama kuna na of course mimi naamini kila mwana Simba anajua kwamba Fei Toto ni mchezaji ambaye ana fit kucheza katika kikosi cha Simba. Wachache sana wanaweza wakabisha. Sio kwa sababu tu amekuwa miongoni mwa viungo washambuliaji waliofunga mabao mengi, lakini ni mchezaji ambaye amesha prove Katika level mbalimbali. Katika ligi kuu Tanzania bara amekuwa na consistency ya performance toka anasajiliwa na Yanga msimu wa 2018-19 akitokea JKU ambako alikuwa na michuano mizuri sana kule. Aliitwa kwenye national team ya Zanzibar Heroes, aliperform vizuri kwenye michuano ya CECAFA ile watu wanakumbuka, aliifikisha mpaka finali. Toka anatua katika ligi kuu Tanzania bara amejiestablish kuwa miongoni mwa viungo bora mpaka leo hii tunapozungumzia 2024. Amecheza chini ya Mwinyi Zahera, amepangwa namba 6. Debut yake kwenye national team manake Taifa Stars tulipo qualify kwenye AFCON, alikuwa mchezaji ambaye anaunda eneo la kiungo pale. Alikuwa anacheza kama namba 6 kiungo cha chini chini ya Emmanuel Amunike. Alikuwa na performance hiyo. Amecheza pale Yanga misimu takriban mitano kabla ya blanda yake kutokea na miscommunication na uongozi wake na kutambulishwa na Azam FC. Amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao chini ya Nasreddine Nabi ndo alikuja kumtambulisha Feitoto kama kiungo mshambuliaji wa kati. Si unanielewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo nafikiri anaweza kuwa perfect fit kwa sababu kwanza anapenda kucheza kwenye namba 10. Ndio eneo ambalo yeye mwenyewe ana perform vizuri kwa sababu kwenye toka amekuja Nasreddine Nabi katika kikosi cha Yanga, Feitoto amekuwa akitumika zaidi kwenye namba 10 na amekuwa akiperform consistently, amekuwa akifunga na kuprovide assist. Msimu huu ukiachana na magoli 19 ambayo amefunga akiwa kwenye run up ya top scorer, manake kazidiwa na Stephane Aziz Ki tu, lakini vile vile ni wachezaji wawili tu wamemzidi kwenye kuprovide assist. Ni Stephane Aziz Ki amemzidi assist moja tu, manake Aziz Ki ana assist 8 pamoja na Kipre Junior ambaye ndo kinara amemzidi assist 2 akiwa na assist 9. Faisal Salum automatically ana assist 7. Umeona? Kwa hiyo ni kiungo ambaye ana provide vitu vingapi? Viwili. Kwanza ana score, anajua sana kufunga. Umenielewa? Anafanya zile short attempt ambazo mara nyingi zinakuwaga on target na zinakuwa zina hatari. Na mara zote zikijaa vizuri mguuni zinakuwa ni goli. Manake walinda mlango wengi huwa zinawashinda. Wakati wanatu knock out kwenye kombe la shirikisho, kwenye kombe la FA, sio shirikisho barani Afrika, la FA, manake Azam Sports Federation 2021-22, Faisal alipiga kombora. Umenielewa, kwenye ule mchezo wa nusu finali ambao lile kombora lilidumu, tukamfukuza kocha Pablo Franco. Nafikiri watu wanakumbuka hizi moment. Amesha decide michezo mingi mikubwa. Azam FC wanawafunga Yanga kwa mara ya kwanza baada ya misimu miwili kupita pasipo Azam kuonja ushindi dhidi ya Yanga. Faisal ndo anakuja kuweka ukomo wa hiyo swala akifunga bao. Sio, unaelewa, kwenye ushindi wao wa Azam msimu huu ambao umemalizika 2-1, Azam wanashinda. Umeelewa? Na ameifikisha Azam FC finali ya kombe la shirikisho. Si unanielewa? Na ilikuwa almanusra wachukue. Ni basi tu kwenye penalty shootout kulikuwa kuna kutokujiamini kidogo kulitokea, ikapelekea wakashindwa kufanyaje kuweza kunini. Lakini imagine ameweza pia kuisaidia Azam FC kumaliza nafasi ya pili kwenye ligi kuu Tanzania bara baada ya muda mrefu kupita. Umeona? Sasa hii inakupa picha jinsi gani ambavyo Faisal Salum ameenda kuwa na impact ya moja kwa moja kwenye kikosi cha Azam FC. Azam FC hata kwenye magoli wamezidiwa na Yanga tu magoli kadhaa. Umeelewa? Wamezidiwa takriban magoli 8. Wa kwanza Yanga ndo amefunga magoli 71 ambaye ndo alikuwa na kampeni nzuri kidogo. Wa pili Azam FC magoli 63, Simba ndo ya tatu na magoli 59. Manake kwenye eneo la ushambuliaji impact ya Feitoto ni kubwa. Umenipata? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye nafikiri kama akienda kuongezwa pale kwenye eneo la number 10, huku kuna winga mzuri maybe Kibu Dennis Prosper. Kwa sababu Kibu Dennis pia sio mchezaji mbaya, watu wanashindwa tu kuelewa. Ni mchezaji ambaye hajapata wachezaji wa kuendana naye the way anavyocheza yeye. Yeye ni mchezaji ambaye anaamini kwenye kasi, dribbling skills anayo, ana uwezo wa kuingia ndani, lakini kuna muda kutokana na aina ya wachezaji ambao wanamzunguka wanashindwa kwa sometimes kufika kwenye maeneo husika kabla ya Kibu Dennis. Ana uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo zile nafasi, zile cutbacks, zile V-pass anazozipiga, Faisal anaweza akawa mnufaika wa kwanza. Lakini hata kama ikitokea labda Kibu Dennis msimu ujao akawa hana namba, umeona? Kuna mtu kama mfano kuna Joshua Mutale ambaye kashasajiliwa. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kufanya dribbles, kukimbia na mpira. Maanake zile progressive runs, unakata ile safu, mistari ya safu ya kiungo na ulinzi. Unajaribu kuingia kwenye eneo la mpinzani, maanake automatically unakuwa unaifanya timu pinzani kuweza kukaa nyuma.
Maana timu ikiwa na uwezo, ikiwa na wachezaji at least watatu wa mbele ambao wana uwezo wa kufunga, lakini wana uwezo wa kukokota mpira kutokea eneo la kiungo maybe mpaka eneo la mpinzani, timu pinzani inakuwa inajirudi kwenye structure yake ya kiulinzi na kuilazimisha ikae kwenye eneo lao muda mwingi na kukuachieni nyinyi muda mwingi wa mpira, na nyinyi ndo mtachagua mfanye aina gani ya movement au structure gani mnaweza kutumia, ambao mara nyingi Simba wanapenda kutumia 3-2-5. Si umeelewa? Manake wanashambulia na idadi ya wachezaji takribani watano. Kwa hiyo manake Faisal ule ubunifu wake, kutakuwa kuna wachezaji wengine wanne ambao wanafanya mikimbio kwenye defense line ya timu pinzani ya mwisho. Umeelewa? Kwa hiyo yeye anakuwa na kazi mbili, either kulisha wale wachezaji ambao wana exploit ile defense line ya timu pinzani, yeye anakuwa anatoa pasi kwenye zile half space au eneo la mwisho kulaba ku penetrate zile pasi kulingana na mshambuliaji atakayekuwepo. Kwa hivyo na maana eneo la kuboresha pale, tusitafute mchezaji ambaye bado haja prove. Umeelewa? Tusitafute mchezaji ambaye haja prove kwenye ligi yetu, haja prove kwenye michuano yoyote. Ameshafanya debut kwenye timu ya taifa ya Taifa Stars na ni miongoni mwa key players kwenye timu ya Taifa Stars mpaka leo hii. Unaelewa? Kwa hivyo ni mchezaji huyo hata kwenye World Cup qualifier nafikiri watu wameona kacheza dhidi ya Zambia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaaminika kwenye senior level ya national team, anaaminika kwenye timu yake ya Azam FC, na ni mchezaji ambaye ameingia kwenye nomination ya kuwania mchezaji bora wa ligi kuu, manake MVP. Hebu niambie ndugu yangu, huyo mchezaji kama huyo kuna sababu gani ya kutocheza katika kikosi cha miamba ya soka ya Simba Sports Club? Kwa hivyo kwa upande wangu mimi nafikiri Faisal Salum anaweza akawa perfect fit kwa upande wa Simba Sports Club, wamwangalie tu wamchukue, kwa sababu Azam wameshakaribisha meza. Wameshakaribisha meza ya mazungumzo, manake kama kuna timu inamhitaji wasogea. Yanga automatically hawawezi kwenda kwa sababu Faisal hataki kuwasikia. Automatically sisi Simba Sports Club ndo tunapewa nafasi ya kwenda kumchukua kutokana na, haijalishi tupo kwenye kombe la shirikisho, lakini sisi ni watu wanashindwa kuelewa. Sisi sio tupo kwenye kombe la shirikisho, sisi ni title contenders wa kombe la shirikisho. Manake ni timu ambayo inatazamiwa kwenda kuchukua kombe la shirikisho kutokana na performance yetu kwenye CAF Champions League kwa miaka hivi karibuni. Timu yoyote yenye uwezo wa kufika robo finali ya CAF Champions League ina uwezo wa kuchukua kombe la shirikisho, no doubt. Kama Yanga aliweza kutolewa kwenye preliminary stage ya CAF Champions League akaenda kuwa run up kwenye kikosi cha kwenye CAF Confederation, why not timu ambayo ina dominate mpaka kwenye robo finali isiwe title contender? Au wewe unaniambiaje bwana Hussein?
Ni sahihi kabisa, ni sahihi na
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naamini akija pale tukawa tumereshuffle ile safu yetu ya ushambuliaji kwa ujumla, manake yeye akisajiliwa pamoja na wachezaji wengine ambao tumeshakwisha kuwazungumza, umeelewa, wakina Joshua Mutale. Naamini kuna kitu kitakwenda kufanyaje kuongezeka kwenye lile eneo, kwa sababu Saidosi ndo kashaondoka bwana. Kwa hivyo Faisal ndo anaenda kuwa mbadala sahihi pale. Kwa hivyo naamini hii video inawafikia viongozi. Kuna baadhi ya viongozi wanafuatilia channel yetu ya Simba Pro, na ninawapa hii task kabisa kabisa.
management inakusikiliza pia.
Mangungu toka. Tunaongea na viongozi ambao wanajielewa, ambao watatusaidia sisi kuweza kuona kile kitu ambacho kama watu wamenisikiliza kwa makini, nimeongelea vitu vingi. Structure, jinsi Simba inavyopenda kucheza, nimeongelea jinsi ambavyo Faisal ana impact kwenye timu zake ambazo amepita Yanga pamoja na Azam, lakini jinsi gani amekuwa key player au mchezaji wa kutumainiwa kwenye kikosi cha Taifa Stars chini ya makocha mbalimbali, wakina Amunike, wakina Mohamed Morocco, Adel Amrouche na makocha kadha wa kadha ambao wamewahi kupita katika kikosi cha Taifa Stars. Amekuwa mchezaji ambaye anaaminika pale. Kwa hivyo unahitaji nini kwa Faisal ili kukuprove wewe kwamba huyu ni mchezaji ambaye anafaa kuwa mbadala wa Saido katika kikosi cha Simba Sports Club? Unahitaji nini kingine?
Bila shaka amejitosheleza.
Kwa hivyo kwa upande wangu mimi nafikiri anafaa.
Naam, huyu alikuwa ni Dullah akikupitisha ni nani mbadala sahihi ambaye atarecover ama kuchukua nafasi ya Saido Ntibazonkiza ambaye tayari ameshapewa thank you na Simba Sports Club. Kwa siku ya leo ni machache ambayo tumekuandalia na ni kama hivyo ulivyoweza kuyasikia. Naam, mtazamaji wa Simba Pro, leo tunafika mwisho, lakini usisite kama ninavyokukumbusha kila siku kusubscribe channel yako ili uweze kupata maudhui yetu pale pindi yanapotoka, bila kusahau kubofya alama ya kengele ili yanapotoka maudhui yetu uwe wa kwanza kusikiliza ama kuona ama kutazama. Hatuna la ziada katika siku ya leo. Hussein Salum nahodha wako hapa. Kwa heri.